Alright, imeshakuwa Alhamisi nyingine alafu tunakutanaga kama kawaida. Shobo the call easy kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook @DonAlpha, kule tunaambia na yale ambayo yanatuhusu sisi, au sio? Lakini katembea katika peji mama sasa Instagram, Facebook pamoja na Twitter @RospaMedia, kule pia tunaweza kuongea yale ambayo pia yanatuhusu mzee, au sio? Kipindi hewani ni Mzalendo Kitaa kama kawaida, ushatambua, tunakuja kujua wale wazalendo wote ambao wao wanafanya mishe zao alafu maisha yanasonga. Leo nipo wapi? Sayansi hapa sehemu fulani hivi, au sio? Kuna mtu ambaye kanialika hapa leo ana ya kwake. Kwa nini na kwa sababu gani nimemfuata? Poa na mimi @RospaMedia kule YouTube, ka subscribe alafu gusa na ile alama kengele, unapata zile taarifa zote nje na ndani ya mipaka ya Tanzania na kwa uzazi, au sio? Kipindi hewani Mzalendo Kitaa, usisahau nifuate tumjue mzalendo wa leo mzee, au sio? Ai. Yes, nje na ndani 9 na 10 waga namalizaga mwenyewe. Kama nilivyokuambia leo nipo na moja kati ya wazalendo ambao wao wanafanya issue zao personal lakini zinakuwa zinawasongesha, au sio? Dada, mambo vipi?
Poa.
Hebu watambulisha Watanzania wakutambue, maana mimi kutambua na kutambua, ila waambie Watanzania wakutambue na
Kwa majina naitwa Irene Kinabo, sema wengi wanifahamu kama Neiz Cassava.
kwa nini Neiz Cassava?
Jina la biashara yangu,
Wewe unafanya biashara gani hapa?
tuna deal na miogo.
Miogo hii ninaijua mimi.
Sema ndo inapikwa kiutofauti, sio kama miogo ya mtaani ya kawaida.
Miogo hii inakuwa kwaje?
Miogo yetu kwanza kuna aina tatu. Kuna miogo ya kuchemsha, ya kukaanga, ya kawaida, afu ya kukaangwa na mayai.
Hivi miogo ya kuchemshwa watu wanaipenda?
Kuna watu ambao wanakuambia tunapenda miogo lakini tunafanya diet.
Okay.
Yes, kwa hiyo watakula ya kuchemsha.
Okay, bwana, huku watu wanakula miogo ya kuchemsha kiutu. Ushaambiwa kuna ya kukaanga, ya kuchemsha, kwa kama hivyo unajichagulia tu hapa mtaani. Of course eneo hili hapa mpaka umekuja kukaa, kipi hasa kimekupelekea wewe kuja kukaa maeneo kama hapa Science?
Nilikuwa natafuta eneo ambalo litakuwepo linafikika na watu kiurahisi. Yes. Afu ambapo yani ni karibu. Kwa mfano mara ya kwanza nilikuwa Posta. Kwa hiyo wateja wengi wakawa wanasema kufika Posta ni mbali, kwa hiyo nikawa natafuta sehemu ambayo ni center. Watu watakuwa wanafika kiurahisi, afu hata kama tukifanya delivery, kwa sababu tunafanya na delivery, itakuwepo kiurahisi wa kuwafikia.
Bwana, huku kuna kisehemu fulani hivi kidogodogo ambacho kinatufanya sisi wataalamu wa mitaa hapa ya sayansi hapa, au sio, Kijitonyama, waga tunakuja tunajipigia miogo yetu safi na nini, tunashiba, mambo mengine yanakaa sawa. Dada, tangu umeanza kufanya hii biashara una muda gani?
Kwa hapa nina miezi 7.
Wapo na miezi 7.
Ndio.
Ila generally
Nina mwaka.
una mwaka mpaka hivi sasa. Na umebadilisha ama imekugaia faida kiasi gani tangu umeanza kufanya biashara?
Faida ipo kwa sababu
Faida ipo. Hakuna biashara isiyokuwa na faida, au sio?
hamna biashara isiyokuwa na faida, lakini kuna hasara zake pia. Ndio, lakini faida zipo kwa sababu kuna malengo yangu nilikuwa nimejiwekea. Naona kupitia hii biashara yanatimia.
Okay, kupitia hii biashara tu tunakuwa tunatimiza biashara yetu. Tumesema tulianzia posta na nini, lakini hatujajua kiasi gani kuna mtu nje anatamani kuanzisha naye biashara kama hii, hajajua kiasi gani anaweza akainvest kwa ajili ya kuanzisha biashara kama hii hapa. Wewe kwa haraka haraka ulipiga mahesabu yako na vitu vingine kama hivyo, ulitumia kama kiasi gani mpaka unafikia hapa?
Kwa kuanza nilianza na kama 470,000. Lakini sasa tunajua ukitaka kitu kizuri lazima ukiboreshe. Kwa hiyo unaweza ukaanza kidogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kujiongeza.
Tumeona watu wengi sana kule nje wanapika miogo na nini, lakini kuna miogo na menyu tofauti kwako wewe. Hebu tuelezee hizi menyu zako zipoje zipoje na kwa nini umeamua ziwe hivyo?
Menyu zangu mimi kuna, ngoja kwanza nianze kukutajia. Kuna miogo ya kuchemsha, yes, ambayo nimeweka special kwa ajili ya watu ambao hawapendi vyakula vyenye mafuta. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anatamani miogo lakini anakupigia simu na miogo ya kuchemsha, basi nitakuwa mteja wako. Kwa hiyo nikaona niongeze na yenyewe kwenye menu. Halafu kuna miogo ya kukaanga ambayo kuna watu wanaipenda sana na ndio wengi wana, yani lengo la yes, wengi ndio wanaitumia hiyo sana. Lakini pia inaenda na miogo ya kukaanga, inaweza ikaenda na mishikaki ambayo ni ya ng'ombe. Kuna maini roast, yes, ambayo watu wengi wanapenda pia miogo ya kuchemsha na kombo, yani inakuwa kama kikombo fulani hivi.
Yani ya hii combination tunaenda, sio?
Yes, cha miogo ya kuchemsha na maini roast. Lakini tuna plani pia ya kuweka kuku na samaki.
Ambao watakuwepo pia kuku wa kuchoma, wa kukaanga. Kama tulivyosema kuna watu ambao hawapendi vitu vya mafuta. Kwa hiyo tutawaconsider na wenyewe kwa kuandalia kuku za kuchoma na samaki za kuchoma.
Bwana, mimi kama nilivyokuambia, kama naanza ulinisikiza vizuri, leo niko Kijitonyama hapa Science, kuna mzalendo. Menyu yake kama umeshaisikia hivi inakubalika, ni kwamba kuna roast fulani hapa la maini na miogo. Oh, ushawahi kula roast la maini na miogo mwanangu huko nje? Sanuka taratibu unajisogeza huko Science bwana mzee, uje kumuungisha huyu mzalendo wetu. Bei zako sasa ili hawa Watanzania waweze kujua wanakupataje na bei, unajua.
Bei zetu ni za kawaida sana kiasi kwamba mtu yeyote yule anaweza akanunua.
Kweli miogo na maini bei ya kawaida? Twende.
Miogo maini ni 5,000.
5,000 of course ni bei ya kawaida sana. Wewe jamaa hapo 5,000 haiwezi kukushinda mzee. Okay. Na nyingine.
Hiyo menu ya miogo na maini inakuwa ni mwogo mmoja na portion ya maini ndio 5,000, lakini watu wengine wanaweza wakaongeza miogo. Kwa hiyo let's say unaweza ukachukua miogo miwili na maini inakuwa ni shilingi ngapi? 6,000. Inaweza ukaenda mpaka kwenye 10,000 kadiri ya unavyotaka.
Kwa hiyo miogo tunaweza kununua ule mmoja mmoja au ina?
Unanunua moja moja kama nilivyosema, kipande ni 1,000.
Okay, kipande kimoja cha miogo 1,000 mwanangu, sio lazima tupambane pambane sana kwenye mioshi na nini. Kistaarabu sisi kama wazalendo tunaibuka maeneo hapa tunapata basi miogo yetu fresh, na vingine tunaviongezea hapa hapa kwa sababu tutavikuta kama ushaambiwa kuna makuku manini hivyo yani. Tofauti na biashara na kufanikiwa, hasa changamoto, kwa sababu tunajua kwamba kwenye biashara lazima kutakuwa kuna changamoto za hapa na pale. Changamoto zipi zinakukabili sana?
Changamoto ni nyingi kubwa sana. Mfano, changamoto kubwa ni kuhusu upatikanaji wa mzigo. Miogo ina misimu kama unavyojua, na hapa tunajitahidi yani kutengeneza kile kitu cha tofauti, ndio maana ikawa hata bei zake ni tofauti na bei za mitaani. Kwa hiyo kwa mfano kuna siku nimeenda sokoni nimenunua mzigo vizuri kabisa, lakini nimefika hapa niwaandalie wateja wangu, nimeandaa miogo zaidi ya masaa 5, lakini kaiva miogo mitatu tu.
Kwa hiyo kuna ule kupata miogo minaniliu, hiyo ni kwenye biashara ipo bwana, watu wenzangu, si ndio kwa wazee?
Lakini ni changamoto kubwa kwa sababu unaweza kukuta umepokea oda za watu.
Of course ni changamoto.
Kwa hiyo ilibidi tu niwaeleweshe kwamba mzigo wa leo hujapatikana mzuri, tukafunga, kuliko wauzia watu kitu kibaya, ni bora tuwaambie ukweli.
Wewe unaingia sokoni au unawafuata wale wataalamu wenyewe ambao wanatoka nao huko mikoani?
Kwa sasa tunaingia sokoni.
Sasa hivi tunaingia sokoni. Hatujafikia malengo ya kuingia kule kwa mananiliu, kukutana na watu wakubwa ambao wanachukua shamba na nini hivyo. Bwana, tunaendelea kidogo kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi nimekuwa impressed ni kwamba huyu dada kwa kusikia sikia tu huko mtaani ni moja kati ya watu ambao wamesoma na wamesomea vitu vizuri tu, wanaweza kufanya kazi nyingine yote. Hivi elimu yako ikoje?
Mimi nina degree ya insurance, nimemaliza IFM mwaka jana, ni graduate.
Na masuala ya kazi wewe hutaki kusikia?
Kwa kweli hapana.
Bwana, nyinyi ambao mko huko na madigrii afu mnang'ang'ania kila siku, oh sisi huku kazi hatuna, serikali inatubania na vitu kama hizo. Kuna vishilingi 300,000 300,000 kule tunavipata, kuna vile 500,000 500,000. Hem, tujiguse afu tushtuke wazee, au sio? Tuje kupambana na miogo. Dada akaamua tu kujitafutia kisehemu chake kidogo, anasukuma biashara zake sasa hivi mpaka simu anapigiwa. Sasa wewe uliokaa hapo, I say, hem shtuka bwana, mimi nimekuletea mzalendo hapa akufundishe leo. Okay, tofauti na kuuza miogo na nini, kuna kazi gani nyingine ambayo inatusukuma sana?
Kazi nyingine kwa sasa hapana, ila kuna kazi ambazo nimezifanya, siwezi nitazifanya, siwezi nikazisema hapa bado, maana bado sijaanza, ila nikianza zitakuwepo wazi.
Za kuajiriwa au ndo zile zile?
Za kujiajiri,
Wewe kuajiriwa hutaki, umegoma.
sitamani.
Okay, umeanzisha kikampuni chako, sehemu yako nzuri tu. Mpaka hivi sasa umeweza kuajiri ama kuchukua vijana wenzako wangapi kwa ajili ya kuwasongeshea na kufanya biashara kama hizi hapa, kuwasaidia na vitu kama hizi?
Nina vijana wanne ambao watatu ndo nakuwa nao hapa na mmoja ni wa kufanya deliveries.
Mmoja wa kufanya masuala ya kufikisha mizigo. Tuliokuwa mitaani, majumbani tumekaa tumetulia, nawaambia hivi, sio lazima uje science huku, ujisumbue na manauli yako na nini na nini. Unapiga simu tu, si ndio? Unapiga simu unaletewa mzigo wako mpaka kwako, una enjoy muogo fulani fresh. Si unajua upati matatizo wala nini. Sio lazima tule mavitu machips na nini kila siku, sometimes yanakuelea na zingua, alafu tunakuwa tunalalamikiwa sana na wake zetu na mabebebebe huko mtaani. Si unajua bwana, kwa hiyo tujikazie kazie na miogo hii. Hebu waambie hawa wadada ambao wao wapo mtaani na degree zao vizuri na wakaka ambao wapo mtaani na degree zao vizuri halafu hawajishughulishi?
Mi ningependa kuwashauri kwamba wajishughulishe kutokana na malengo yao wenyewe walivyojipangia. Wasisubiri tu labda kukaa, mtu umesoma, sawa umesoma, unategemea kazi, usipopata kazi itakuwaje? Kwa hiyo kuna kile kitu cha kujiongeza, na sio lazima ufanye miogo kwa vile umeona mimi nimefanya, hapana. Fanya kile kitu ambacho unaona unakipenda, utakifanya kwa moyo wako wote.
Mimi bwana kwanza nimeshangaa na ndugu zangu nahisi nao watakuwa wameshangaa. Dada mzuri kama wewe na masuala ya miogo miogo na nini inatokea wapi? Hivi ile stage ya wewe kusema sasa nataka nianze kuuza miogo na ile watu ambao walikuzunguka wewe walichukuliaje hili swala?
Wakati nataka kuanza hii kuhusu kuuza miogo, nilijaribu kuwashirikisha watu wa karibu yangu, lakini wengi walisema utauzaje miogo wakati umesoma, unaweza kwenda kukaa ofisini ukafanya kazi. Kwa hiyo wengi walipinga, lakini nikasema hapana, ngoja nijaribu nione itakuwaje. Kwa hiyo nilianza tu kama utani utani. Nikasema itakavyokuwa, nikiweza nitaendelea, nikishindwa basi. Alafu sasa kitu kingine ambacho kilinipa nguvu zaidi ya kuweka nguvu kwenye miogo, kwenye wazo ambalo nilikuwa nalo, wakati niko chuo mwaka wa pili, walikuwa mbele yetu, yani walivyomaliza wale mwaka wa tatu walivyomaliza, so wameenda mtaani, unategemea kwamba watakuwa wamepata kazi wao ndio wakusaidie. Lakini sasa kuna marafiki unakuta wamemaliza chuo huko chuo wanakupigia simu fulani, bosi unapata mkopo bana, tunaomba hata 5,000 hata 2,000, maisha mtaani hayaendi. Kwa hiyo mimi nikasema maisha mtaani hayaendi, na mimi nategemea nikimaliza chuo nikae ofisini nipate kazi, maisha yaende, inakuwaje? Ndo nilivyoona hivyo nikasema ngoja tu na mimi nijitahidi kwenye wazo langu nilifanyie kazi. Ndo nikajaribu, nikaona linaenda vizuri, watu wamepokea vizuri, nikaamua kufanya. Yeah.
Okay. Sasa sisi huku mtaani kwetu kuna watu waga na kasumba moja ya kujaribu jaribu. Kabla ya vitu vyote ukaniambia kuna masuala ya kufanya delivering na nini. Hivi sasa mimi nipo Tabata Segerea sasa hivi nataka unifikie mzigo wako kutokea hapa, inatumia njia gani na kupata pataje mpaka tuwasiliane ili niweze kufikishiwa mzigo?
Kwanza kabisa naomba nitaje namba yetu ya deliveries. 0713 41 81 07. 0713 41 81 07. Hiyo ukishaipiga hiyo utatoa oda yako, alafu sisi tunakufanyia, tunamtuma kijana wetu wa deliveries anakuletea kwa bei rahisi kabisa.
Popote pale ndani ya Tanzania au hapa hapa Dar es Salaam au kuna Dar es Salaam na kuna maeneo yake.
Kwa sasa ni ndani ya Dar, ila tunafanya kokote. Kwa mfano tuna wateja wanatokaga hadi Mbweni, tunawapelekea deliveries Goba.
Kwa hiyo ni Dar es Salaam kiufupi.
Kwa sasa ni Dar es Salaam.
Sasa wewe jamaa ambao unajifanya kama hujasikia, namba ndio hiyo mzee, au sio? Pitia hiyo namba, wacheki, wanajiita Nice Cassava, basi wanakuwa nakuhudumia miogo fulani hivi. Unaamua siku fulani leo nataka nitoke out na nini, unakuja maeneo kama haya hapa unajipatia miogo fulani hivi na nini, sio lazima tuende kule wanapojaga watu wengi kule, au sio? Huku huku tunamaliza mambo yetu na vitu vingine vinaenda. Tofauti sana kuona kuna mtu ambaye kachukua portion kama hivi alafu anauza miogo anachanganya na vitu kama hivyo ulivyosema wewe, sijui mishkaki na vitu kama hivyo hapo ambao unaviuza sijui roast na nini. Idea ya kuchanganya hivi vitu kwenye miogo ulitoa wapi?
Ni katika tu kutaka kuwapa wateja wangu kilicho bora. Kwa hiyo nakaaga nyumba, kabla sijaleta hapo wanakaaga kwanza nyumbani, natengeneza kwanza, najaribu kuona itaenda na miogo. Alafu wale watu wangu wa karibu nawapa, wakisema inaenda na mimi naleta, ikipokelewa vizuri tunaenda naye kwenye menu. Kwa hiyo msitegemee kwamba tutaishia hapa, kuna vingine vizuri zaidi vitakuja.
Okay. Mchumba kwa mara ya kwanza kusikia wewe unauza miogo ilikuwaje expression yake? Baby.
Alinipa hongera.
Kabisa aliku kwamba sababu unajua kabisa kwamba da kuna watu wengine bwana, si unajua mtaani kwetu huko kuna wale watu ambao wakishamwona sasa bibi wake anauzauza hata maji, ndizi nini, basi inakuwa tatizo. Ila wenzenu huku walichokifanya kwamba kizungu, mama unauza miogo ya basi tunasapotiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyi washikaji ambao mnawakazia wake zetu na wachumba zetu kufanya issue kama hizi hapa inakuwa sio kitu kizuri bwana, au sio? Tuwape nini nafasi ya wao nao kuonyesha kile ambacho wanaweza kufanya ili kufanya maisha yetu yawe mazuri siku za leo na za baadaye. Okay, hivyo vichangamoto changamoto vyote, sijui watu kupiga simu na nini usiku mara kafanyeje, unaziendo vipi?
Kwa Mwanzoni ilikuwa inanipa tabu, lakini sasa hivi sasa nikasema ni biashara nafanya. Kwa hiyo nikajiwekea kwamba ikifika saa 4 muda wa kazi, mtu atakayepiga simu tofauti na saa 4 ambayo namba sijui huwa sipokei. Ni mpaka kesho yake muda wa kazi tena.
Kwa ni mpaka kesho yake tu muda wa kazi. Basi nakugia nafasi tu ya kuwakaribisha Watanzania ambao wanatutizama sasa hivi kupitia Rospa Media, wakaribia hapa Nei's Cassava.
Karibuni sana wote, tunapatikana Kijitonyama Sayansi. Menu ni kama hivyo tulivyozitaja, na pia ukiona unashindwa kufika hapo unaweza ukatupata kwa namba yetu ile ya delivery niliyoitaja.
Bwana, nyinyi washikaji ambao tunahangaikaga sehemu za kula, tunashindia machipsi na nini vitu kama hivyo, tunajiongeza. Kuna nambari ya simu unaweza ukapiga ukaletewa mzigo mpaka ulipokuwa wewe, lakini vile vile unaweza ukaamua siku moja unanyosha miguu na kuja kutembea Dar es Salaam, sio kesi, basi unadondoka pande hizi huko, alafu unakuja kujishibia mishikaki yako kadhaa na mihogo yako kadhaa, inakuwa kiutu zaidi. Au sio? Boy the call me Alpha. Naenda katembee kule kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @DonAlphaSimba. Kule tunaongea yale ambayo yanatuhusu sisi, lakini ukipita kwenye peji mama sasa za Rospa Media Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kule napo tunaweza tukaongea yale ambayo yes tunaweza tukayaongea, lakini ukienda kusubscribe unakuwa mjanja wa kwanza kupata zile taarifa zote, lakini ukigusa ile alama ya kengele sasa unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuzipata zile taarifa zote nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kipindi hewani ilikuwa ni Mzalendo Kitaa. Leo nilikuwa na moja kati ya wazalendo ambao wanajishughulisha na shughuli zao binafsi za kukaanga kaanga miogo professionality kama hivi, au sio? Wewe ambao umekaa mtaani una degree lako umepoa tu unajiachia, mama atafanya, baba atafanya, shtuka mzee, alafu jishughulishe. Kashingi 300,000, 300,000, 400,000 tunapataga bwana, au sio? Yes, vile vizinga tunavyopiga tuvitumie. Nenda ka subscribe kama nilivyokuambia, mimi nakuaga mzee.